Kuja siku ya kufa Habib Swaleh, basi nisema ni markaz iitwe Habib Swaleh, na tumemwona Habib Swaleh anavyofanya kazi ambayo kwamba inaendelea nao ni msikiti, na taangalia kichache cha baraka kuwasaidia ili msikiti kama huu uendelee.
Inshallah.
Inshallah. Niambia yule katibu nani, basi atatupa namba yake tutamtumia inshallah kwa niaba ya yule.
Inshallah.
Kwa ufupi tumefurahi na hili ndio tunalolipenda sisi. Sisi tunapenda tukaenda mahali tuone mabadiliko, tuone mabadiliko, yani mahali kuendelee, sio kwenda mahali uone vile vile itakuwa bado ile kazi haijafanyika. Takelewa lil akhiratu khairul laka ula, yani sote ile ya mwisho iwe ni bora kushinda ya mwanzo. Yani kila ukienda ukija na mkifanya ndo Mungu asaidia na Mungu ndo apata taufiki. Sisi tulikuwa tuingia ni hapo kwenye msikiti mdogo, lakini leo tunaona mashallah msikiti mkubwa, msikiti ambao kwamba ni mzuri, na msikiti wenyewe pia utakuwa ni hivyo hivyo, Masjid Al-Habib Saleh. Kwa hivyo jina la msikiti tushalitoa kabisa, Masjid Al-Habib Saleh, yani msikiti kitabaruku Habib Saleh. Na hapa siku mwanzo kuja tulianzia Habib Saleh nani? Habib Saleh mtu gani, tarehe yake, na tueleza juzi, nafikiri tueleza Habib Saleh ama ni jana juzi, juzi Habib Saleh tarehe yake. Yani kwetu sisi ni babu yetu ya kielimu, ni babu yetu ya kinasaba. Habib Saleh upande wetu babu yetu ya kielimu, yani baba yetu alomzaa baba yetu ni mjukuu wa Habib Saleh, na baba yetu alimzaa babu yetu Sheikh Saidi ni kijana cha Habib Saleh. Kwa sisi kuna kijana, kuna mjukuu. Alhababa Nuru bint Habib Saleh aliolewa na Sheikh Abdallah. Habib Saleh alimwozesha. Habib Saleh sema make mgeni wa kwanza alikwenda Lamu katika Maulidi ni Sheikh Abdallah babu yetu, ni mgeni wa kwanza. Tena alikwenda kupawa ishara na Ali Habshi kule, sema na kwamba kuna mtoto wangu na Maulidi tunapohudhuria. Sheikh Abdallah kija ndo akahudhuria kwa muda mchache, kisha kwa mtu mzima ndo akapata ijaza akaleta Mambrui. Ile Mambrui akapata ijaza kutoka kwa Habib Saleh na kutoka kwa Ali Habshi. Ali Habshi ilikuwa ni barua, Habib Saleh ilikuwa ni mdogo. Kwa kulikuwa Mambrui tuna ijaza mbili, tuna barua na ya maneno. Ya maneno ni Habib Saleh, ya barua ni Ali Habshi. Na Sheikh Abdallah alikwenda kusoma kwa Suni kwa Ali Habshi. Hata kule Suni kuna mahali katika rumu maandiko sa zato Sheikh Abdallah, yani ile jina lake. Na sema ile barua hawajaiona, ustadhi alikuwa nayo ile barua iliandikiwa. Yani Habib Saleh ndio alileta ilmu katika East Africa, ndio alileta suluku, ndio alileta maulidi, ndio alileta uradi, ndio alileta elimu, ndio watu wakasoma wakapata elimu. Kuna makazini ustadhi wake na wewe, oh, mashallah, unaitwa Yusuf, inshallah. Kwa Yusuf nataka Mungu akuwafikie inshallah, uendeleze hili.
Amin.
Na katibu hapa nani?
Huyu hapo.
Yuwapi hapa?
Inua mkono.
Inua mkono sasa.
Inua.
Haya, basi Lukmani tuchukue namba yake, kisha kuna tuangalie, maana naona atakuwa matofali yako upate simiti kidogo, endeleze.
Naam, inshallah.
Tukija mwakani tuje kufungua inshallah.
Amin. Inshallah.
Muhimu ni watoto wetu tuwasomeshe, muhimu watoto wetu tuwasomeshe, na wakishakuwa kubwa basi sisi tuko tayari kuwachukua.
Inshallah.
Sisi tuna kule markazi zetu, kuna Voi ambayo karibu ya Taveta na Malindi sehemu mbili, Moja iko kule Markaz Sheikh Abubakar bin Salim Kasufini, nyingine tuna sisi pale Madrasatu Sabqi Alislamia. Lakini sasa hata hapa Hondo Mairo tumeambiwa kuna watu wawili, basi tukamwambia sasa mwatengezewe passport. Unajua shida huku ni passport. Tengezeni pasipoti iliyokuwa kubwa, pasipoti iliyokuwa kubwa, kisha basi, alafu mkialeta itakuwa sahali, lakini dogo itakuwa bado, lakini tengeza pasipoti kubwa, basi inshallah tutawapokea na atasomesha, na kisha baadaye atakuja kuwasomesha na nyinyi.
Inshallah.
Na ndio walivyofanya watu wa nyuma, watu huko walitoka wakapeleka watu wao Lamu kwa Habib Swaleh akasoma na akapata elimu.
Inshallah.
Na siku zote mtu kupata elimu, mtoto wako utakapopata elimu ni mpaka umhamishe, mpaka umpeleke mahali kwingine ndio atasoma, lakini hapa hapa hawezi kusoma. Lakini kitu kimoja muhimu sana, tuwape chanzo kizuri, yaani watoto wetu tuwasomeshe Qurani vizuri, tuwasomeshe yaani Qurani ziwe sawasawa, masomo kiasi, kisha tutakuja kumaliza. Lakini ulituko mtoto hapa hajui chochote, umlete kule asome alifu, basi mtoto atamaliza, atashindwa, atarudi zake. Lakini akiwa na msingi mzuri kule kwetu kusoma. Mimi pale madrasa kwangu mtoto anasoma kwa bidii yake, yaani kuna watoto wa mji wanasoma, kuna watoto wageni. Wale watoto wa mji tumewekea sheria, kila mwaka anakwenda fasulu moja kila mwaka. Sasa kuna fasulu ni nane, fasulu ni nane. Kwa mtu wa mji anasoma fasulu nane, lakini mtu kama ni mgeni basi namwambia soma kwa bidii yako. Sasa ikiwa huko amepata msingi mzuri, mathalan amepata paka rabi paka, sasa akija kule atakuwa mwenyewe anasoma mwenyewe na anasongea mbele. Na kuna mmoja amekuja amesoma kwa mwaka mmoja fasulu nne, mwezi awal, thani, thalith, rabi, kisha ameingia khamis, sasa yuko sadis. Sasa kila mtu ni bidii yake na kusudi. Wajua mtu akiwa ni mgeni na akikaa sana uchoka, akichoka au huenda zake. Na huku kwenu Tanzania shida moja iko kwa nyinyi, watoto wenu wanasoma kwa muda mchache, watoto wanasoma miaka 2, miaka 3, yaani mshazoea hivi. Lakini kule kwetu hakuna. Lakini kuwasaidia ndio tumeona kila mtu asome kwa bidii yake. Kwa mtu atasoma kwa bidii yake, wajua na mtoto ukijiona inakwenda mbele, basi anafanya bidii, inakwenda afanya bidii. Kwa muda mchache utakuja kupata watoto ni wasoma, pengine miaka 4 5 mtu atakuwa ashaiva na atakuja atasomesha. Ili muhimu, kwa sababu katika Uislamu vitu muhimu ni vitu vile, ni msikiti na elimu, msikiti na elimu, na ndizo ndio nataka zite nguvu, kwa sababu elimu ndio inapeleka watu msikitini na msikiti unaongozwa na wenye elimu. Sasa watoto wakisoma hapa, akipatikana watoto akisoma kule Hondo Mairo, akipatikana soma itakuwa ni kama Nasha na mtoto wake uko Voi vile. Voi pia ni katika markazi ambapo kwamba tunasimamia sisi. Sasa Voi mambo yake ni sahali, si kama kwetu. Ndio Voi ni mpakani pale na Taveta ni majirani. Huku kwetu ni mbali. Kwa mtoto kabla ya kufikiria kumleta kwetu, mtengezee mapasipoti. Pasipoti yake kubwa, ili akija kwetu hana wasiwasi, hana mushkil, atasoma vizuri na atarudi kwenu, atafanya kazi nzuri. Pasipoti kuna ya miezi 6, kuna mwaka, kuna miaka 2. Mtaangalia ile anaweza kufanya miezi 6, ikiwa miezi 6 akaja tena huku akatengeza, akarudi tena, akaendelea tena miezi 6, na akafunga katika Ramadhani, mtu atakuja zake huku. Katika Disemba pia atakuja zake huku. Kwa mwalimu, watoto wenu na nyewe wazee, watoto wenu mfanye bidii mwalete, ili tulitukuze jina la Mwenyezi Mungu, tutukuze jina la Mtume na tutukuze jina la Habib Swaleh.
Amin, amin. Amin.
Kwa hiyo Markaz Habib Swaleh ni hissan wa maana. Kwa tumefurahi sana kuja mahali kama hapa, japo tuna haraka kwa sababu bado mzunguko ni mkubwa kutoka hapa Tuna Bagamoyo, toka Bagamoyo wapi? Isare, toka Isare Mchoyo, toka Mchoyo
Choya. Kamame.
Kamame. Kwa tuna makazi tatu tunataka kupitia hapa. Tumezungumza kichache, lakini lengo kubwa ni watoto wenu muwasomeshe, na watoto wasome, wanawake wasome, wanaume wasome. Sisi chuo chetu ni wanaume, tuna wanawake. Said Baadaye pia na chuo chake kwa papa uko kule Khedam kwa Manyara, kwamba wao na haji yao masomo yao ni kama masomo yetu. Sasa sisi muhimu ni yani maandilizo mazuri, yani watoto wasome wapate mustawa mzuri, kisha mwalete kwetu. Yani mfano mtu ajue Qur'ani sawa, ajue kusoma juzu, ajue kusoma mswahafu, masomo amesoma hata kama fasulu nne turabi, basi kisha kuendelea mbele. Sisi itakuwa ni kazi yetu kumwendeleza mbele. Hilo ndio tumependa tuambie, na tumefurahi, tumefurahi. Mwaka jana hatukuona kitu kama hichi, lakini leo tumeona, tumejua watu wa Markaz Habib Swaleh wako tayari kumjengea Habib Swaleh msikiti. Kuita jina Habib Swaleh ni kutabaruku naye, na kule kutabaruku ndio kupata baraka. Jina huwa na baraka, sababu ile jina lina taathir, kuathir. Mtu anaweza kumpa jina kubwa akafanya mambo makubwa, naweza kumpa jina ambapo ni dogo akafanya mambo madogo. Mfano wewe una mtu sijaelewa, na mtu wako mtu muhuni, bora, mlevi, aswali, kisha uje kama mtoto wako jina la yule kweli atakuwa ataongoka ule na uzanyini ataongoka. Lakini kama una mtu wako swali mwema, waswali, wafunga, mchaji Mungu, mtoto wako kipa jina litafanya nini? Naye litamate. Yani jina lina taathir, jina la taathir. Hata yule mmoja akiitwa Talha, Talha na Zubair. Zubair akaamua watoto wake wote aite majina masahaba, Urwa bin Zubair, Musa bin Zubair, na Talha akaamua jina lake aite watoto wa mitume Adam Sinani, yani watu wote wa ashatu katika ashatu mashahibi janna. Sasa ndo akazungumza Zubair akamwambia Talha, amekushinda. Akamwambia kwa nini? Akamwambia umeita mitume, mitume ashakwisha. Mimi nitaji masahaba, nataka watoto wangu kama masahaba. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yani kiota masahaba kina Urwa, kina Musab, kina nani, yani natabaruku kwa majina masahaba ili watoto wangu wafanye walivyofanya masahaba. Wewe umeita mitume, mitume hakuna tena, kama lakini natabaruku tu. Nafanya nini? Natabaruku. Kwa mtu tabaruku kama mtume, mtu akatabaruku kwa Nabii Ibrahimu. Asema nimepata mtoto leo na nimemwita jina la Ibrahimu kutabaruku na babu yangu, lakini maskini akawa hana umri. Akamzaa mwingine akamwita Qasim mtume, mpaka akaitwa Qasim, akamwita mwingine Abdullahi. Kwa sasa jina ndio mahali. Kwa hiyo tukitabaruku na Habib Swaleh tunayakini ile siri ya Habib Swaleh na ile nuru ya Habib Swaleh. Tuchukue mfano wa Masange kwa Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani markazi yake ameita Markaz Habib Ali. Mimi swala nikamuuliza Sheikh, wewe umeita Markaz Habib Ali, Habib Ali ndio alikupa hili jina? Akaniambia la. Habib Ali ashafika hapa? Akaniambia la. Akasema nimechukua jina kutabaruku naye. Kwa Masange ikaendelea kwa sababu ya kutabaruku na jina la Habib Ali. Yale maendeleo yote ndio utaona pale iko siri ya Habib Ali. Tena Masange utaona kuna siri ya Habib Ali. Alitabaruku na Habib Ali. Habib Ali ni mjukuu wa Habib Saleh, yani tu Ali bin Ahmad bin Saleh. Sasa ile jina lake likaathir. Na yeye mwenyewe Sheikh Ramadhani kwa aita jina lake, aita jina la babake, aita jina lake, akaita. Na mtoto humwambia, hamwambii nimetabaruku kwa Habib Ali, usema ni kituo cha Habib Ali. Hichi kituo chake ni kwake hapa Markaz Ali. Na sisi tukaenda sema nyinyi mmekuja kwenu, mmekuja kukagua kazi zenu, sisi tuwafanya nyinyi, kwa hivyo na hizi kazi zenu mmekuja kuzikagua ziko sawa, haziko sawa. Sasa ile jina Markaz Habib Ali ndio ikaathiri pale mahali, pale mahali pakapata siri Habib Ali, pakapata nuru Habib Ali.
Kapata baraka Habib Ali, ndio kukaendelea mashamba zote zile, ye mwenyewe ajue itikadi yake, kwa zote nimezipata kwa sababu ya baraka ya Habib Ali. Kwa haya majina huwa yana baraka, majina huwa na siri, na majina pia huwa yana taathir, yani majina huathir. Hata kati hadithi iko katika Muwatta ya Imam Malik ya Saidna Umar, alipata mtu aka majina yake, jina lake ni moto, jina la babake ni bin Shihabi, si jina la babu yake ni hivyo, atokapo Dhatulallah, yani yeye babake babu yake moto kwenda tu, na hapo anatoka pia kwaita moto, na wilaya pia moto. Basi na Umar akamwambia adrika halaka fakad ihtaraku, yani wewe nenda utaona watu wako washachomeka huko. Yani kwa kuwa ameita majina ya moto tu, Saidna Umar akamwambia ukienda kwenu utaona kumeteketea, kumechomeka. Na yule bwana akirudi kwao kweli kachomeka. Kwa sasa jina amalisha jina zuri, basi kwa mambo mazuri, kwa sababu Mtume kana yuhibbul fala, Mtume akipenda fali, yani fali ni kupenda jina zuri. Ndio kwa hata wengine wakiitwa jina baya, kuna mmoja mwanamke aitwa Asia, Mtume akamwambia aitwa Jamila, huyo aitwa hili muite hivi, bali akiona mwingine sio aitwa Aflaha, Mtume akasema usimuite Aflaha, kwa sababu pengine utamuita sio Aflaha, sio Aflaha, utamwona kwa jina si mwambie mtu sio Aflaha. Hata wakati mwingine Mtume alikuwa anataka kukamuliwa maziwa, kisa maarufu tushakitoa, akaamba sahaba, nani atakamua maziwa? Akainuka sahaba moja akamwambia, mimi nitakamua haya maziwa ya ng'ombe. Mtume akamwambia, jina lako nani wewe? Akamwambia Harbu. Harbu Kiarabu ni vita, japo kwenu vita wasi vita, leo kwetu vita. Kule Dar es Salaam sikia fulani vita anasoma Qur'an, sio alikuwa anapigana, maana anasoma vizuri ndio vita. Lakini kwetu vita ni ngumi. Basi akasema huyu ni vita huyo. Mtume akasema hatutaki vita, tunataka amani. Sitaki kukamuliwa na mtu anaitwa vita, mimi nataka amani. Haya, inuka mwingine. Nani atakamua? Akasema mimi naitwa Murra. Murra nini? Uchungu. Mtume akamwambia nataka tamu, sitaki uchungu. Nataka nini? Mtume akamwambia wewe fikiria jina tu na kukamua tu. Hakuna shida nyingine, kukamua tu ngamia. Kama ngamia. Akainuka tatu. Akasema mimi wewe na mimi naitwa Yaish. Maana Yaish maana mwenye kuishi, mwenye maisha ndio Yaish. Mtume akamwambia si wewe ndio kamua, sisi tunataka maisha. Hataki vita, hataki uchungu. Mupo? Hataki vita. Kuna hapa ile swala, maana swale ni mtu mwema. Ukisikia swale wewe ni mtu mwema, maana mtu alikuwa mwema. Na sisi pia tunataka tuwe swale na waamalu amalan salihan. Wale baba tu wenye kufanya mema ndio tu peponi. Koko swaleh, swaleh fismi wa fi dhati. Tueleza kula Gigita swale katika jina lake, na huu ni mwezi wake wa Muharram. Kwa haya ndio machache nimependa tuzungumze. Tuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume, baraka ya Mwenyezi Mungu, baraka ya mawali na baraka ya Habib Saleh. Basi inshallah taala ya Rabbi, mwakani tuje tufungue msikiti. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mwakani tuje tufungue, tuone karama za Habib Saleh na tuone siri za Habib Saleh. Mungu afanye wepesi na Mwenyezi Mungu afanye sahali. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.